Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu pendwa ambavyo tunavitoa katika kanisa hili la saa 11. Karibuni sana, lakini kabla tujaendelea tupige magoti tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa upendo wako na rehema zako, kwa kuwa hata sasa umetusaidia. Jina lako liweze kutukuzwa. Tupiga magoti mbele zako tukijua kwamba sisi ni wenye dhambi na wenye mapungufu mbalimbali. Tunaomba Yesu uturumie na kutusamehe. Pale ambapo tutakuwa tukiendelea kujifunza, tutakapopata kushindwa kuelewa, tunaomba Yesu endelea kutufundisha, mimi na mtazamaji. Asante kwa kuwa umesikia, ni katika jina lako Yesu, amina. Karibuni, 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 tuendelee na majifunzo yetu hapa. Na leo tutakuwa na somo zuri ambalo nimelipatia kichwa kinachosema ni lini mpango wa ukombozi ulipoanza? Ni lini mpango wa ukombozi ulipoanza? Wengi wamekuwa wakijiuliza maswali haya juu ya mpango wa ukombozi. Kwa hivyo leo nitakudokeza ni lini mpango wa ukombozi ulianza, na utapata picha ambayo itakupatia kujua mpango wa ukombozi ulianza lini. Nitaanza na maneno haya katika kitabu cha Review and Herald ya Aprili 5, 1906 aya ya 5. Lakini kabla sijasoma nijitambulishe, naitwa Anaeli Zefrini Kabona, mimi ni mchungaji katika kanisa la saa 11 na mwinjilisti. Kwa hivyo tutakapoendelea, tuendelee kuombeana na tuendelee kutiana nguvu katika mambo haya ambayo tunakuwa tukiendelea kujifunza, lakini pia tusiache kutumia vile zawadi ambazo Bwana ametupatia katika nyakati za mwisho. Tuendelee. Lakini wakati ambapo neno la Mungu unena juu ya ubinadamu wa Kristo anapokuwa katika dunia hii, hunena pia moja kwa moja kuhusiana na uwepo wake kabla. Neno alikuwepo kama kitu chenye uhai cha kimungu. Naam, kama mwana wa Mungu wa milele katika umoja na mmoja na pamoja na baba yake. Tangu milele alikuwa mpatanishi wa agano. Tangu milele alikuwa mpatanishi wa agano mmoja ambaye mataifa yote ya dunia, Wayahudi na pia mataifa, ikiwa wangemkubali wangebarikiwa. Kwa hivyo kuna kitu hapa tunakipata katika shuhuda hii, anasema tangu milele alikuwa mpatanishi wa agano, tangu milele. Kwa hivyo mpango wa ukombozi umeanza zamani sana, zamani sana. Ndio maana maandiko yanatuambia kwamba tangu milele alikuwa mpatanishi wa agano mmoja ambaye mataifa yote ya dunia Wayahudi na pia mataifa, ikiwa wangemkubali wangebarikiwa. Anaendelea kusema hivi, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kabla ya watu au malaika kuumbwa, neno alikuwa pamoja na Mungu na alikuwa Mungu. Neno alikuwa pamoja na Mungu na alikuwa Mungu. Hiyo ni katika Review and Herald ya Aprili 5 iliyoandikwa mwaka 1906 aya ya 5. Lakini kumbuka somo linasema ni lini mpango wa ukombozi ulipoanza. Ndio somo letu katika masaa haya, ndio somo letu. Anasema hivi katika kitabu kinachoitwa Mithali 8:23 na hadi 26, anasema nalitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijawako dunia, wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa, wakati zisipokuwapo chemchemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa. Alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia. Sasa hapa tunaendelea kuona ni kwa namna gani na ni lini mpango wa ukombozi ulipoanza. Ni lini mpango wa ukombozi ulipoanza, na tutadokezwa mambo mengi ambayo inawezekana tulikuwa tuyafahamu, na ili kwamba tuweze kuyafahamu yaweze kutupatia kujua ni lini mpango wa ukombozi ulianza. Kuna quotation moja tumeisoma hapo ya Review inasema kwamba tangu milele Kristo amekuwa mpatanishi. Kwa hiyo tutaendelea kuangalia hapo mambo ambayo yamewekwa wazi katika roho ya unabii na katika Biblia pia. Sasa tuendelee katika kitabu hiki cha Christ Triumphant ukurasa wa 296 paragrafu ya 4. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: Kristo angetaka mawazo ya mitume wake kuwa safi na wa kweli katika kila eneo. Lazima wafahamu kadiri inavyowezekana kuhusiana na kikombe cha mateso ambacho alitengwa kukinywea. Alitengwa kukinywea. Anasema hivi, alitengwa kukinywea. Alitengwa kukinywea. Kwa hivyo anaendelea kusema hivi, aliwaonesha kuwa pambano la kutisha ambalo wasingeweza bado kufahamu, lakini waliotakiwa kufahamu. Ilikuwa ni utimilizo wa agano lililofanywa kabla ya msingi wa ulimwengu kuwekwa. Naomba ushike pointi. Lilikuwa ni utimilizo wa agano lililofanywa kabla ya msingi wa ulimwengu kuwekwa. Lilikuwa ni utimilizo wa agano lililofanywa kabla ya msingi wa ulimwengu kuwekwa. Kristo lazima afe kama wavunjaji wote wa sheria watakavyokufa ikiwa wataendelea katika dhambi. Kristo lazima afe kama wavunjaji wote wa sheria watakavyokufa ikiwa wataendelea katika dhambi. Yote hii ilikuwa lazima, yote hii ilitakiwa kuwa, lakini isingeishia katika kushindwa, bali katika ushindi wa utukufu wa milele. Kwa hivyo Yesu tunaambiwa kwamba lazima afe kama mvunjaji wa sheria, kama wavunjaji wa sheria watakavyokufa ikiwa wataendelea kufanya nini? Wataendelea katika dhambi. Kwa hiyo tunapata kitu fulani hapa kwamba kumbe mpango wa ukombozi ni kitu ambacho kilianzishwa zamani sana, yani ni mpango ambao ulipangwa zamani sana, na ilikuwa ni utimilizo wa agano lililofanywa kabla ya msingi wa ulimwengu kufanya nini? Kuwekwa. Hiyo utaipata katika Christ Triumphant ukurasa wa 296 paragrafu ya 4. Paragrafu ya 4. Naendelea kusema hivi katika kitabu hiki cha kitabu cha Review and Herald Aprili 5, 1996 aya ya 5, mjumbe wa Mungu anasema hivi: wakati ambapo neno la Mungu hunena juu ya ubinadamu wa Kristo, Pale akiwa katika dunia hii pia hunena waziwazi kuhusiana na uwepo wake wa kabla. Neno alikuwepo kama kitu chenye uhai cha kimungu. Naam, kwa mwana wa Mungu wa milele, kama mwana wa Mungu wa milele katika umoja na mmoja pamoja na Baba yake. Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kabla ya wanadamu au malaika kuumbwa, neno alikuwa kwa Mungu na alikuwa Mungu, na alikuwa Mungu. Neno alikuwako kwa Mungu na alikuwa Mungu. Maandiko yametuambia alikuwa Mungu. Maandiko yametuambia alikuwa Mungu, alikuwa Mungu, alikuwa Mungu. Sasa kama alikuwa Mungu, maana yake moja kwa moja hapo ni kutuonyesha kwamba mpango ulipangwa kabla ya chochote, kabla ya kuumbwa ulimwengu, mpango umeshafanya nini? Umeshafanya nini? Umeshapangwa. Sasa anaendelea kusema hivi katika kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 530 anasema ndani ya Kristo ndimo ulimo uzima wa asili, uzima wa asili usiowazimwa, usiotoka popote. Uungu wa Kristo ni hakika ya muumini juu ya uzima wa milele. Uungu wa Kristo ni hakika ya muamini juu ya uzima wa nini? Wa milele. Sasa katika kitabu cha Review and Herald ya Desemba 22 mwaka 1891 anasema hivi: malaika wa juu zaidi mbinguni hakuwa na uwezo wa kulipa fidia kwa ajili ya nafsi moja iliyopotea. Yaani malaika, hata malaika wa juu hawakuwa na uwezo wa kulipa fidia juu ya nini? Kwa ajili ya nafsi moja iliyopotea. Anasema upatanisho wa mwanadamu kwa Mungu ungeweza kukamilishwa kupitia tu mwombezi aliyekuwa sawa na Mungu. Kwa hiyo nani aliyetakiwa kukamilisha swala hilo? Ni yule ambaye alikuwa sawa na Mungu, ndiye ambaye angeweza kukamilisha swala hilo. Na mpango huo umefanyika awali, tangu zamani, kabla ya misingi ya dunia kuwekwa, mpango ulikwisha fanyika, na huo mpango ungefanyika tu kwa yule ambaye alikuwa sawa na nani? Na Mungu, aliyekuwa sawa na Mungu. Aya, tuendelee katika kitabu cha Review and Herald. Tumeona ni kwa namna gani upatanisho usingeweza kufanywa na malaika, hata kwa nafsi moja tu. Tangu milele mwana alizaliwa kwa kuchinjwa tangu kuwekwa misingi ya uumbaji wote. Tena kwa ajili ya msisitizo muhimu, hii ndiyo maana anajitangaza mwenyewe kama Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kuhusiana na mpango wa uokovu. Na alionyeshwa kwamba wengi hawajaona kuwa badiliko la Kristo kutoka katika hali yake ya uungu tu wa awali kwenda katika kuwa mwili wa binadamu ili akae pamoja na sisi lilianza zamani kabla ya kuzaliwa kwake halisi duniani, kama Mithali 8:23 hadi 26 inavyothibitisha. Ninasema kwa hakika kile kinachomaanisha pindi anaposema alizaliwa, wengi utafsiri hii kwa kumaanisha kwamba Kristo kwa namna fulani alitolewa kutoka kwa Baba, lakini dhana hiyo haipatikani katika Biblia wala katika roho ya unabii. Itaonekana kwamba wazo kama hilo halitendi haki kiasi kikubwa kwa kafara ya nafsi na wasifu wa Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi. Yesu Kristo alikuwa ni Mungu na alikuwepo kama Mungu tangu milele. Yaani hii itakiwa mtulijue, na Ellen White ameliweka wazi katika vitabu vyake, hasa katika 4B Faith I Live By, lakini pia katika Yesus Instructor ameweka wazi, lakini pia katika Lift Him Up ameweka wazi. Ukisoma vitabu hivyo vinazungumza habari za wasifu wa Kristo. Anasema Biblia na Ellen White huweka hilo wazi kwamba alikuwepo kama Mungu tangu milele kabla ya uumbaji wa maumbo yenye uhai yoyote, ikiwa ni pamoja na viumbe wenye utashi. Hivyo kwa nini kuna kuchanganyikiwa kwa baadhi? Hapa kuna kweli nyeti kuna kweli nyeti ambazo utaziona na utasikiliza kile ambacho Bwana alimfunulia Mama White Lakini pia katika maandiko tutaweka wazi. Kwa hiyo mpango wa ukombozi, mpendo, umeanza zamani sana. Mpango wa ukombozi umeanza zamani sana. Mpango wa ukombozi umeanza zamani sana. Sasa tuendelee hapa, tuangalie mjumbe wa Mungu anaendelea kusemaje juu ya swala hili la mpango wa ukombozi. Swala hili la mpango wa ukombozi ni swala nyeti sana ambayo watu wanatakiwa walijue, maana hapo ndipo wengi wanachanganyikiwa. Sasa ina maana tu ni kitu ambacho kilitokea tokea tu. Ni kitu ambacho kilitokea tokea tu. Haya mambo yalikuwa yameshafanya nini? Yameshapangwa. Yalikuwa yameshapangwa ili kwamba yaweze kukamilika. Mwana inabidi aingie katika mchakato wa upatanisho. Aingie katika mchakato wa upatanisho ili kwamba aweze kukamilisha swala la ukombozi. Yaani Baba na Mwana walishiriki roho mmoja wa milele. Sasa isingewezekana kwa Kristo kuja akiwa na ile umbo lake alilokuwa nalo Baba, kama alilokuwa nalo Baba, maana wote walikuwa na umbo moja na ni umbo lilikuwa ni sawa, umbo la utukufu. Sasa ili akamilishe ukombozi, inabidi yeye mwenyewe anapoanza kuumba awe tayari ameshakuwa mzaliwa wa kwanza, awe tayari ameshazaliwa katika sura nyingine. Kabla ya kuumba chochote anakuwa mzaliwa katika sura nyingine, anazaliwa katika umbo lingine, ile umbo ambalo litaweza hata kama akiwa pamoja na wale viumbe wataweza kuwa naye ama kuishi naye bila yeye kuasi na ile hali yake. Maana Mungu ni moto ulao. Sasa kama Mungu ni moto ulao, maana yake dhambi aliona huko mbele zitaenda kutokea. Ili mambo yakae vizuri, lazima apatikane Kristo na aweze kufanya kuwa mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, aweze kuwa na umbo ambalo litaweza kufanya nini? Kuwalinda hawa ambao wanajua kwamba kuna muda wataasi. Maana alijua dhambi ipo, sio kwamba hakuwa anajua, alijua dhambi itatokea, na shetani alimuumba akijua kwamba huyu baadaye atakuja kuniasi. Wanadamu aliumba akijua hivi hawa atakuja baadaye kubadilika. Na mpango wa ukombozi ni kitu ambacho kimeanza zamani sana, kabla ya misingi ya dunia kuwekwa. Katika kitabu cha Wagalatia 1:4 maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema katika kitabu cha Wagalatia 1:4 anasema, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu. Alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa. Nasema kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Kwa hivyo Kristo yeye alijitoa. Anaendelea kusema hivi katika Timotheo wa kwanza 2 fungu la 5 anasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Anasema hivi katika Timotheo hiyo hiyo, Timotheo wa kwanza sura ya 2 fungu la 3 anasema hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Mungu anataka watu wote wajue knowledge of truth, knowledge of the truth. Anasema who will have all men to be saved, who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. Yaani Bwana anataka watu wote wajue knowledge ya kweli, wajue yaliyo kweli, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya mwanadamu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo ndiye anafanya kazi ya kutupatanisha, na hataki mtu yeyote apotee. Baba hata yani Kristo hataki mtu mmoja apotee, bali kila mmoja afikirie toba. Kwa hiyo unapoona tunafundisha mambo haya, tunatamani kila mmoja ajue kabisa ni kwamba asije akasema kwamba mimi sikusikia. Kwa sababu sheria ya upendo ndio msingi wa serikali ya Mungu. Inabidi sasa wanadamu asiwafutilie mbali, malaika wasifutiliwe mbali, wale ambao walianza kuonyesha hali ya kuasi. Maana yake inabidi wapatiwe muda. Naomba nikusomee hapa katika kitabu cha That I May Know Him, ukurasa wa 366 paragraph ya pili. Na utumishi wa upendo ndio utumishi tu unaokubalika mbinguni. Hivi unafikiri Mungu hakuwa na uwezo wa kufutilia mbali wale malaika ambao walianguka mbinguni, kiongozi wao mkuu akiwa ni Shetani? Unafikiri Bwana asingelimfutilia mbali mwanadamu ambaye tayari alikuwa ameshavunja masharti ambayo Mungu alikuwa amemwekea pale Edeni? Bwana, unafikiri hakuwa na uwezo wa kumfutilia mbali Adamu? Alikuwa nao. Lakini sheria ya upendo ndio msingi wa serikali ya nani? Ya Mungu. Na utumishi wa upendo ndio utumishi tu unaokubalika mbinguni. Mungu ametoa uhuru kuwapatia watu uwezo wa kuthamini tabia yake, na hivyo ni pamoja na uwezo wa kumpenda na kuchagua utumishi wake. Kadiri ambavyo viumbe vilivyoumbwa vilimwabudu Mungu vilikuwa katika maelewano kote ulimwenguni. Wakati ambapo upendo kwa Mungu ulikuwa wa juu zaidi, upendo kwa wengine ulitawala. Kutokana na kwamba haukuwepo uvunjifu wa sheria ambayo ni nakala ya tabia ya Mungu, hakuna sauti ya mafarakano iliyochafua maelewano ya mbinguni. Unaona, hakuna sauti ya mafarakano iliyochafua maelewano ya nini? Ya mbinguni. Kwa hiyo kama sheria ya upendo ndio msingi wa serikali ya Mungu, basi Bwana asingeweza kuwafutilia mbali. Inabidi mpango wa ukombozi uwekwe tangu kuwekwa misingi ya nini? Ya ulimwengu. Mpango wa ukombozi unawekwa tangu zamani. Mpango wa ukombozi unawekwa tangu zamani. Lakini pia naendelea kusema hivi katika kitabu hicho cha That I May Know Him, kurasa wa 366 paragraph ya 3, anasema hivi: lakini kazi zake zote Mungu zinajulikana kwake, na tangu zama za milele agano la neema ama upendeleo usio stiri lilikuwepo katika fikra za Mungu. Nasoma, lakini kazi zake zote Mungu zinajulikana kwake, na tangu zama za milele agano la neema, agano la neema, upendeleo usiostahili, upendeleo usiostahili, upendeleo, hebu shika hiyo, upendeleo usiostahili lilikuwepo katika fikra za Mungu. Linaitwa agano la milele, everlasting covenant, kwani mpango wa wokovu haukuzaliwa baada ya anguko la mwanadamu. Narudia tena, mpango wa ukombozi haukuzaliwa baada ya anguko la mwanadamu, bali ulikuwa ni ule uliostirika tangu zama za milele, ukadhihirishwa wakati huu. Warumi 16, Biblia katika kitabu cha Warumi 16, Warumi 16, Warumi 16, fungu lile la 25, Biblia Takatifu inasema hivi. Warumi 16:25, Warumi 16:25, Biblia Takatifu inasema hivi. Anasema katika kitabu cha Warumi 6:16 tunasema hivi. 16 Warumi 25 anasema, sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara. Sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawa sawa na injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawa sawa na ufunuo Wa ile siri iliyostirika tangu zamani za milele, siri iliyostirika tangu zamani. Kwa hivyo ndiyo maana hapa anasema hivi, mpango wa wokovu haukuzaliwa baada ya anguko la mwanadamu, bali ulikuwa ni ule uliostirika tangu zamani za milele, tangu zamani za milele, ukadhihirishwa wakati huu, na ukajulikana na mataifa yote. Lakini pia katika kitabu cha Waefeso 3 fungu la 20 pia kuna kitu amekidokeza huyu mtume Paulo. Anasema basi na atukuzwe, anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Atukuzwe yeye awezaye kuyafanya mambo ya ajabu mno. Mambo gani? Kuliko yote tunayoyaomba au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Yeye Bwana anafanya mambo ya ajabu mno. Miongoni mwa mambo ya ajabu ni haya hapa. Hebu yatuguse kuacha dhambi. Mungu ni mwenye upendo. Kwa hiyo mambo haya ni makubwa sana. Katika pia Waefeso 1:9 maandiko yanasema hivi. Anasema kwamba katika kitabu cha Waefeso Waefeso, hebu ngoja tusome kwanza Waefeso hii 3 fungu la kwanza. Kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu ninyi mataifa. Ni ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu, ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo, kama niliyotangulia kuandika kwa maneno machache. Kwa hiyo Paulo alijua siri. Siri gani hiyo? Kwa hayo myasomapo mtaweza kutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho. Ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi wa urithi mmoja na wa mwili mmoja, Na washirika pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu. Najua mambo haya leo yamefunuliwa vizuri kabisa. Na ukitaka kujua kwamba yamefunuliwa, wewe uwe mtafutaji wa ukweli, utapata kujua mambo haya. Kwa kumbe mtume amejaribu kudokeza kwamba mambo haya yeye ameona ni siri kabisa, ni siri ambayo imefunuliwa, ilifunuliwa kwake. Kwa hiyo na wewe ukaa karibu na Mungu, mambo haya utafunuliwa na utaweza kuona uzito wake katika upana zaidi. Kwa hiyo mpango wa ukombozi haujaanza pale ambapo Yesu alipoona Adamu na Hawa wamefanya dhambi eti mpango ulianza zamani sana. Na ndio maana tunaambiwa kwamba katika lile Ufunuo 13 fungu la 4 kwamba mwana wa Mungu, mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mwana kondoo wa Mungu tangu aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya nini? Ya dunia. Aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo takiwa mtujifunze hapo ni kwamba tutakapouona upendo wa Mungu, namna ambavyo Mungu ametupenda, tutashawishika kuacha dhambi na kufanya yale ambayo yanampendeza Mungu, ili kwamba atakapokuja aikute imani duniani. Unajua lengo la Mungu ni kutaka kutusaidia, lakini sisi wanadamu tunataka kujifanya wajuaji. Ujuaji unapokuwa mwingi na mambo yanakuwa ni mabaya sana. Lazima watu wajifunze kumkaribia Mungu. Atakapomkaribia Mungu wakajua mambo haya, hawataweza kutumia fursa hizi ambazo tumepewa Hawatazitumia vibaya. Hawatazitumia vibaya. Hawatazitumia vibaya. Katika kitabu hiki cha Pambano Kuu ambacho nimekishikilia, kuna kitu ambacho nataka tukisikilize pia katika kitabu hiki ambacho kitakuwa ni cha msingi. Tutakapokisikia kitakuwa ni cha msingi kutufumbua macho. Anasema hivi katika kitabu hiki ukurasa sura ya 29, Chimbuko la Uovu. Anasema hivi: akilini mwa wengi chimbuko la dhambi na sababu ya uwepo wake ni chanzo cha mkanganyiko mkubwa. Wanaiona kadhi ya uovu pamoja na matokeo yake ya kutisha ya mateso na uharibifu. Nao wanahoji jinsi gani haya yote yanaweza kuwepo chini ya utawala wa yule aliye mwenyezi katika hekima, uwezo na katika upendo. Yanawezaje kuwepo mambo haya kwa mtu ambaye ana uwezo hata wa kumfutilia mbali uovu na kubaki na hali safi katika ulimwengu huu, katika ulimwengu huu na huko mbinguni pia. Hapa kuna fumbo wasiloweza kulipatia maelezo. Hapa kuna fumbo. Na katika tashwishwi na mashaka yao wamepofushwa wasizione kweli zilizofunuliwa waziwazi katika neno la Mungu. Wengi wamepofushwa wasione kweli zilizofunuliwa waziwazi katika neno la nani? La Mungu. Kuhoji, anasema wapo wale ambao katika kuhoji kwao kuhusu uwepo wa dhambi hudiriki kuyachunguza yale ambayo Mungu hajawahi kuyafunua kamwe, hivyo hawapati ufumbuzi wowote wa mafumbo yao. Na hao wanaosukumwa na mwelekeo wa kutilia shaka na kukosoa kutumia hili kama udhuru wa kuyakataa maneno ya maandiko matakatifu. Wengi hata hivyo hukosa ufahamu wa kuridhisha wa tatizo kuu la uovu kutokana na ukweli kwamba mapokeo na upotoshaji vimetatanisha fundisho la Biblia. Narudia tena hii kauli. Wengine hata hivyo hukosa ufahamu. Wengine hata hivyo hukosa ufahamu wa kuridhisha wa tatizo kuu la uovu kutokana na ukweli kwamba mapokeo na upotoshaji vimetatanisha fundisho la Biblia kuhusu tabia ya nani? Ya Mungu. Tabia ya Mungu. Nataka nikwambie, ndio maana haya masomo ya ukombozi, masomo haya ya Science of Redemption hayaeleweki vizuri kwa watu, kwa sababu shetani amejaribu kuiweka vibaya sura ya Mungu, na wengi wamemchukulia Mungu kama yani, si niseme nini, nitoe mfano kwa namna gani? Na ndio maana leo kiwaambia kwamba Kristo ana asili mbili, asili ya uungu na asili ya ubinadamu, na ataendelea kubaki na ubinadamu wake milele uliotukuzwa, alafu ule uungu ama ile umbo lake la awali ametuachia sisi kama Roho wake Mtakatifu, ikiwa ni kafara hii tunasi tushiriki katika tabia ya uungu. Wengi hawakuelewi. Lakini ukweli ni kwamba huo ni mpango wa ukombozi huo tangu zamani. Kwa hivyo mpango huo kwa nini haueleweki? Shida ni kwamba hukosa ufahamu wa kuridhisha wa tatizo kuu la uovu kutokana na ukweli kwamba mapokeo na upotoshaji. Shida ni kwamba watu wengi wameshikilia mapokeo na upotoshaji vimetatanisha fundisho la Biblia kuhusu tabia ya Mungu, asili ya serikali yake, asili ya serikali yake na kanuni anazotumia kuishughulikia dhambi. Kanuni anazotumia kuishughulikia dhambi. Kanuni mojawapo Bwana anayotumia kushughulikia dhambi ni hiyo ya kwamba Kristo afanyike mwili, Kristo azaliwe katika sura nyingine. Hiyo ni kanuni mojawapo ambayo Bwana anajaribu kuishughulikia nini? Anajaribu kuishughulikia dhambi. Sasa watu wanaposoma mambo haya hawataki kufahamu. Hizi ni siri. Lazima watu wafahamu mambo haya ili kwamba waweze kufunguliwa, kufunguka macho na kujua, aha, kumbe Yesu amefanya hivi, kumbe Yesu amefanya hivi. Kwa hiyo watu wengi hawajapata kufahamu mambo haya kwa sababu gani? Shetani amejaribu kuleta upotoshaji na ametatanisha mafundisho ya Biblia kuhusu tabia ya Mungu, asili ya serikali yake na kanuni anazotumia kushughulikia nini? Kuishughulikia dhambi, kuishughulikia dhambi.
Ndio maana hata tunapojifunza kwamba mpango wa ukombozi umewekwa toka zamani, tangu zamani, ya kwamba Mungu aliona dhambi na akaona ili iwezekane wanadamu hao kupatanishwa, lazima Kristo awe mzaliwa wa kwanza, manake awe azaliwe katika umbo lingine, katika sura nyingine, ili kwamba aweze kushughulikia hiyo dhambi ambayo itatokea huko mbele aliyoiona kwa malaika na kwa wanadamu. Sasa hawezi kuwa katika lile umbo la awali alilokuwa nalo na baba yake, uungu safi, yale mazingira safi, yale mazingira ya utukufu kweli kweli. Lazima aanze kuzaliwa. Ndio swali lilikuwa ni mchakato, ni was a process, ilikuwa mchakato endelevu na umekuja kukamilika aliposema imekwisha pale msalabani. Kwa hivyo tutakapoyafahamu mambo haya tutaweza kufunguka macho. Na ndio maana tunamuona Yesu akiwa anaitwa Mikaeli. Kufikia tu kuitwa Mikaeli, hivi unapata picha gani? Kwa nini aitwe Mikaeli malaika mkuu? Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini iwe hivyo? Maana yake kuna siri hapo, kuna kitu kinachofanya awe Mikaeli. Kwa hivyo laiti kama tungeyajua mambo haya tungelifunguka macho. Tungelifunguka macho. Haya, anaendelea kusema hivi. Haiwezekani kueleza chimbuko la dhambi ili kubainisha sababu ya uwepo wake, lakini mambo ya kutosha yanaweza kueleweka. Mambo ya kutosha yanaweza kueleweka kuhusu chimbuko na utokomezwaji wa mwisho wa dhambi kiasi cha kuridhisha kikamilifu haki na wema wa Mungu katika namna zote anazoshughulikia uovu. Hakuna chochote ambacho kimefundishwa bayana zaidi katika maandiko kuliko kwamba Mungu hakuhusika vyovyote vile na kuingia kwa dhambi, kwamba hapakuwepo uondoaji holela wa neema ya kiungu, haikuwepo kasoro yote katika serikali ya kiungu iliyotoa nafasi ya kuibuka kwa uasi. Dhambi ni mvamizi ambaye hakuna sababu yote inayoweza kuelezea uwepo wake. Ni fumbo, haielezeki. Kuipatia udhuru ni kuitetea. Kama udhuru wake ungeweza kupatikana au sababu ya uwepo wake ingeoneshwa, ingekoma kuwa mdhambi. Fasiri yetu pekee kuhusu dhambi ni ile iliyoelezwa katika neno la Mungu. Ni uasi wa sheria, ni utendaji wa kanuni inayopingana na sheria ya kuu ya upendo ambayo ni msingi wa serikali ya kiungu. Kabla ya uovu haujaingia ilikuwepo amani na furaha ulimwenguni kote. Pote palikuwa katika upatanifu kamili wa mapenzi ya Muumbaji. Upendo wa Mungu ulikuwa mkuu zaidi. Kupendana baina ya mtu na mtu hakukuwa na ubaguzi. Kristo aliye neno mwana pekee wa Mungu alikuwa mmoja na Baba wa milele, mmoja katika asili, katika tabia au na katika kusudi. Nafsi pekee katika ulimwengu wote ambaye angeweza kujumuika katika mashauri ya makusudi yote ya Mungu. Kupitia Kristo Baba alitenda kazi ya uumbaji na wa viumbe wote wa mbinguni. Kupitia yeye vitu vyote viliumbwa vilivyo mbinguni, ikiwa ni falme na himaya na mamlaka na tawala. Anasema hivi, na mbingu yote ilimpatia Kristo utii sawa na Baba. Kwa nini mbingu yote impatie Kristo utii sawa na Baba? Kwa sababu Kristo alikuwa na Mungu milele zote. Kristo mpaka anazaliwa katika sura nyingine, ile heshima yake inatakiwa iendelee kuwepo. Kwa sababu gani? Amekuwepo na Baba milele zote zote, kama wakiwa wakishiriki roho mmoja wa milele. Kwa hiyo lazima tujue kwamba Yesu alishughulikia, Baba na Mwana walijua matokeo ya dhambi na walijua dhambi itatokea na ilipaswa waishughulikie. Ilipasa waishughulikie ili kwamba iweze kushughulikiwa, na kwa sababu Mungu ni mwenye upendo kama nilivyokusomea, Mungu ni mwenye upendo, asingeweza kuwafutilia mbali. Kwa hiyo mpango wa ukombozi ukafanyika tangu zamani. Ninaomba nikwambie kitu kimoja mpendwa msikilizaji, usiache kushare, kusubscribe, lakini pia kulike ujumbe huu ili kwamba tuendelee kupata baraka tunapoendelea kufuatilia masomo haya. Somo lilikuwa linasema mpango wa ukombozi ulianza lini? Na nimekuambia kwamba mpango wa ukombozi ulianza kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Mpango wa ukombozi umeshafanya nini? Umeshapangwa kwamba itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Yapo mengi ya kujifunza juu ya mpango wa ukombozi Nafikiri kwa leo tuishie hapa. Piga magoti tuombe na tutaendelea wakati mwingine. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi katika somo hili ambalo limehusisha kwamba mpango wa ukombozi ulianza lini. Tumejifunza kwamba mpango wa ukombozi umeanza zamani, na hii ni siri kubwa ambayo watu wengi ambao shetani amewatumia kuifanya kazi yake wamepotosha na wameeleza vibaya tabia yako. Maana tabia yako ni tabia ya upendo. Usingeweza kumfutia mwanadamu mbali, usingeweza kumwangamiza shetani moja kwa moja. Itakiwa umpatie muda na muda wa kuweza kutubu, na hiyo inadhihirisha kwamba wewe ni mwenye upendo na haukumpatia mwanadamu ulazima wa kutii, bali ni uhiari wa yeye mwenyewe kutii. Na hata shetani pia ulimpatia mambo hayo hayo ili kwamba aweze kuamua mwenyewe. Tunaomba Bwana endelea kutufungua macho juu ya masomo haya ya ukombozi, ili kwamba tuweze kuwa karibu zaidi na wewe tunaposoma masomo haya, tuweze kutii na tusilazimishwe, bali kutii kwa hiari. Tunaomba pamoja na mtazamaji na msikilizaji ya kwamba uendelee kutubariki. Tunaomba katika jina lako Yesu, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia Alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.